Waweze kuwaweka katika sehemu salama na wawaelekeze, kwa sababu kuna wakati ni wajibu wa dereva anapoingia ndani ya chombo, anapotaka kuendesha chombo chake, lazima ahakikishe kuwa hao watu niliowabeba au wanafunzi niliowabeba wako salama. Je, wamefunga mkanda? Wamekaa kwenye siti ambayo ni sahihi kukaa katika eneo lile? Kwa hiyo ni wajibu wa dereva anapokuwa anaendesha chombo kile, kwanza lazima atasimamisha gari. Atakaposimamisha gari, mwanafunzi ataingia ndani ya gari. Na atakapoingia ndani ya gari, dereva ni wajibu wake kutambua, je, hawa wanafunzi walioingia idadi yao inaendana na gari jinsi inavyohitaji kubeba.
Ndio.
Kwa hiyo dereva atakapoona kuwa wanafunzi walioingia ndio ni sawa na idadi ya gari iliyopo, kwa hiyo lazima ahakikishe, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanakaa karibu yake upande wa kushoto, yuko pale mbele. Lazima ni wajibu wake kujua tu, je, huyu mwanafunzi aliyo mbele amefunga mkanda? Kama hajafunga mkanda, lazima amkumbushe, na hata akimkumbusha anaweza kumkumbusha msimamizi wa pili ambaye ni msaidizi wake ambaye ni kama patron kwa matron au patron, naomba unisaidie huyu mwanafunzi ambaye yuko siti namba kadhaa hajafunga mkanda tuweze kuondoka. Na ndio maana sasa tunawaelimisha wao wasimamizi na madereva kuwa ni wajibu wao kuangalia watoto wa shule kwa usalama ili waweze kufika salama bila shida yoyote.
Afande, hivi kwenye hizi gari za wanafunzi huwa zina mikanda special au ni mikanda hii ambayo tunafunga watu wazima?
Kutokana na umbo za watoto kuna baadhi ya mikanda, kwa sababu zile mikanda ina adjust. Kwa hiyo lazima wasimamizi wa gari waweze kuadjust mikanda ili iendane na hali ya watoto jinsi ilivyo. Kwa hiyo lazima waifupishe ili iwe salama, ili mtoto anapokuja kukaa hata akifunga mkanda wake uweze kukaa vizuri bila kumletea madhara mengine.
Sawa, hapo ni kwa upande wa magari haya ya wanafunzi. Magari ya raia wa kawaida, let's say magari ya biashara ambayo tunafanya labda viproboxi, hizi haisi, Coaster na kadhalika.
Ya biashara ya abiria.
Tunaona kama mnatumia nguvu kubwa sana kufanya ukaguzi kwenye mabasi makubwa na hizi Tata.
Ndio.
Lakini hizi gari ndogo zingine ambazo tunapanda labda kwenye stendi za kawaida hizi zingine kama zinaendaenda zenyewe hivi kimtindo, huwa ikoje?
Ni sahihi. Unajua swala zima la abiria wetu wengi, swala zima la usalama bado hawajalifahamu. Kwa sababu tunaamini wote tunaosafiri tunakuwa tuna akili timamu na vitendea kazi kama vile vya usalama vimo ndani ya gari. Na wenyewe kwa kuangalia tu tunaona kuwa wanapofika kwenye chombo cha moto, kwa muonekano tu wa ghafla wanaweza kutambua kuwa chombo hiki ni salama. Na tunaamini hata madereva ambao wanatumia chombo hicho, anapotambua kuwa ni wajibu wake kwenda kusafirisha au kuliongoza lile gari, lazima awe amefanya ukaguzi wa gari lake na kuhakikisha kuwa bana gari hili ni salama kwa matumizi. Kwa hiyo tunachotaka au kuwashauri watumiaji hasa wasafiri, hebu watambue kuwa bana gari hili liwe salama, lazima ataliangalia tu na kutambua tu gari langu ni salama na naweza kusafiri nalo kutoka point A hadi point B. Lakini licha ya hivyo, kuna hali fulani tunayoiangalia kwa sasa hivi, labda kwa Kasulu kuna ongezeko la abiria, anatambua gari hii imejaa, lakini kuna abiria anapelekwa pale mbele kukaa naye anaridhika, badala akimwambia kwa dereva sio sahihi kufanya hivi, sio sahihi. Na ndio maana wanafika sehemu, kuna point wanakuwepo bodaboda wanaweza kutambua kwa askari yuko sehemu fulani, huyo huyo abiria aliyopanda pale anafahamu kwa si salama, anashusha, anapanda kwenye pikipiki, anaenda kule.
Anashushwa, anapanda bodaboda.
Kwa hiyo saa nyingine naye hata huyo abiria wetu tunaamini ni mhalifu, kwa sababu anatengeneza mazingira ya uhalifu kukwepa sheria isifanye jinsi inavyohitaji, yeye anatengeneza kitu ambacho sio kweli. Lakini changamoto ni uelewa wa abiria wetu au watumiaji wa vyombo vyetu vya moto.
Kwa mfano ninyi mmeshajua kwamba madereva wanafanya hiyo huo mchezo, wanapakia abiria labda point A, halafu akifika sehemu anashusha, anapakia kwenye bodaboda, anakwenda kuwachukulia mbele. Kwa nini hamchukui hatua? Maanake mmeshatambua na mmeshagundua kabisa hilo.
Kuna baadhi ya madereva tunakamata na tunaweka lock up. Lakini hata hivyo sisi kama jeshi la polisi huwa tunafanya vitendo vya kuhamahama point A hadi point B. Lakini na wenyewe nao wanakuwa na watu wao wanao ambao wanatengeneza hali ya uhalifu kufuatilia kwa huyu polisi atakaa hapa hii. Kwa hiyo unakuta kuna kundi la bodaboda linatoka kwa ajili ya kufuatilia ile hali. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati mwingine inakuwepo gari ya doria ambayo haijakaa sehemu moja, kazi yake ni kuhamahama point A point B ili kuweza kupunguza hii changamoto tunayokutana nayo ya kuzidisha abiria.
Sawa, natamani kufahamu mkakati wenu labda kwa mwaka huu wa 2025. Tumeona kidogo bado kuna jinamizi la ajali maeneo mengine. Hata hapa Kasulu tumeona tukio la hivi karibuni pale karibu na mitaa ya karibu na mazishini kule Muholeza Shedi mitaa ile. Mkakati ukoje wa ninyi kudhibiti matukio ya ajali hasa kwenye kufanya ukaguzi pia wa hizi gari pia za hawa ambao ni wamiliki tu lakini sio za wanafunzi wala sio za nini?
Mikakati ya Jeshi la Polisi kwa mwaka huu 2025, lengo letu ni kuwapa elimu, kwa sababu bado tunaangalia elimu iko chini kutokana na hali ya usalama barabarani, kwa sababu tunaangalia makosa mengi ni makosa ya kibinadamu ya uzembe. Dereva anatambua yuko maeneo ya mji, baadhi ya wanapokuwa shuleni tunawaelimisha, viashiria vyote vinaonyesha bana hapo kuna shughuli za kibinadamu zinaendelea. Dereva anapaswa achukue tahadhari ili asiweze kuleta madhara makubwa katika jamii. Lakini baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto hususan madereva wanashindwa kuchukua tahadhari, kwa sababu tunaamini swala hili kama mtu anachukua tahadhari, kwa sababu sheria inasema unapoingia mjini unapaswa uende mwendo wa spidi 50, lakini kutokana na hali hiyo dereva katika eneo la mjini anaendesha mpaka kufika 80. Kwa hiyo ndio maana kuna eneo jingine tunatumia kamera kwa ajili ya kuwadhibiti, kusaidia madereva wasiende mwendo kasi. Sasa na madereva wanapotambua kwa hapa nani kamera haipo, huwa wanajisahau na kufanya kitu ambacho sio salama zaidi.
Hapo hapo kamanda, kwenye taasisi yenu wapo baadhi ya maofisa wa polisi ambao sio waadilifu, ambao wanashirikiana na hawa madereva ambao wanavunja sheria wakiwa wanawasaliti. Je, wanakwamisha kwa kiasi gani kuhakikisha mnafikia malengo yenu? Kwa sababu unafahamu kabisa kwamba kama gari inahitaji kupakia abiria 8 ibebe abiria 8, lakini huyu afisa wa polisi ambaye yuko zamu labda checkpoint moja kituo A anaamua kupokea hongo na kuruhusu ile gari iendelee, wakati nyinyi mnapigania usalama wa raia, lakini yeye anaruhusu. Ni ugumu gani mnaopitia baina ya kwenu nyinyi wenyewe katika kuhakikisha kwamba mnakagua magari yanakuwa katika hali ya salama na raia wanakuwa katika hali ya usalama zaidi?
Hatujakutana na changamoto kama hiyo, kwa sababu tunavyoamini katika jeshi la polisi, kutokana na maadili yetu, swala hilo ni kosa kubwa sana. Yaani unapokuwa kinyume na maadili yanayokuelekeza kuwa unatoa taarifa za ofisini kuwa bana labda kuna moja mbili tatu, hilo ni kosa. Kwa hiyo changamoto kubwa tunaamini askari wote wako pamoja kupambana na uhalifu unaojitokeza kuhusu swala zima la usalama barabarani. Kwa hiyo hali hiyo inapojitokeza, naamini kwa jeshi la polisi hakuna askari anaenda kinyume na ule uelekeo.
Akitokea akavujisha mnafanyaje? Labda mnapanga nyewe kwenye vikao vyenu, bana leo tunafanya patrol labda hivi na alafu yeye anapiga simu, ya mwanangu leo msiingie baba, leo tunakinukisha leo. Nao wanafanya hivyo, tunasikia watu wengine wanasema hivyo.
Sasa huyo akibainika amepatikana, nafikiri jeshi la polisi humchukulia hatua. Sasa kwa mazingira haya ya Kasulu hatujaona, kwa sababu unapotokea maelekezo lazima askari wafuate maelekezo ya viongozi wanataka nini na nini sera ya jeshi la polisi inayohitaji. Kwa hiyo askari anaweza kufanya hivyo, naamini wakimbaini anakuwa amekosa ajira yake ya kazi.
Hivi wale askari ambao wanasimama kwenye vituo, kazi yao kubwa hasa kwenye gari ni kukagua vitu gani? Wanakuwa na uelewa na kile ambacho wanakifanya au wanasimamisha tu gari? Manake hii ni kitu ambayo mimi naomba nikwambie tu na nimekuwa nikiona ni kweli. Yaani trafiki aliyeko zamu anasimamisha gari, anachofanya dereva ni anashuka anamfuata trafiki, baadaye anakuja dereva anarudi kwenye gari, gari inaendeleza safari.
Anaondoka.
Wakati yuko checkpoint pale, kazi yake yeye ni kuisimamisha ile gari, aikague, angalie, je, haya matayari yako katika hali ya usalama, vipi, washa indicator, yes, ambapo wapo baadhi ya askari wanafanya hivyo, sizungumzi kwamba wote, yes, wanakiuka.
Sasa inawasha indicator labda ama yani ni nzima iko kwenye utimamu. Ni wote.
Wapo baadhi wanakwambia washa indicator ya kushoto, washa ya kulia, washa beam light, washa full light, wanakagua kila kitu, anakaangalia tairi, anasogea, njoo rudi nyuma, njoo funga breki, anakagua kila kitu, baadaye anasema okay sawa, anakuwa anaandika, anakuruhusu. Lakini kwa baadhi wengine unaona anaisimamisha gari, haifuati gari, dereva anashuka, anamfuata askari, baadaye dereva anarudi, anachapa mwendo.
Anapanda anaondoka.
Hii
Sasa pale huwa ni nini?
Pale mi naamini dereva anapokuwa amesimamisha, kwanza wajibu wa askari anapokuwa barabarani, kuna mambo mbalimbali anapaswa akague na kuyafanyia kazi.
Ndio.
Tunapoangalia, ndio maana unakuta kuna askari mwingine akifika Lazima awasalimie abiria kwa kuwatambua, je, hao abiria wako salama?
Kabisa.
Baada ya kuwasalimia, huwa wanaweza kuwa na maongezi na dereva kwa kumuuliza baadhi ya vitu vilivyoko kwenye gari yake.
Ndio.
Na unakuta muda mwingi tunakuwa tuna simu kwa sababu sasa hivi teknolojia imekua, kwa hiyo mifumo yote tunaikuta kwenye simu zetu. Kwa hiyo anapokuwa anaongea na dereva pale, mara nyingi labda unakuta anakagua madeni kwa gari hii labda lina kosa fulani au gari hii lina deni la serikali, kwa sababu unakuta faini dereva amepigwa kwa muda wa siku 7 au mingapi.
Miezi minne
Sasa deni lile limebeti, linapaswa sasa kulilipa. Kwa hiyo deni la serikali linapokuwa linazidi kuongezeka, huwa ni hasara serikali.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yule askari aliyoko barabarani anakagua madeni, pili anaweza kuwa anakagua leseni ya gari, tatu anaweza kukagua kadi ya gari kuwa je, gari hii ndio mmiliki wake ndio huyu waliomwandika kwenye ubavu wa kulia kwenye gari. Je, gari hii matumizi yaliyowekwa ni sahihi? Gari hii labda watu waliokaa ndani ya gari ndio idadi yake inaruhusiwa, na vitu mbalimbali vinavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo pale nani askari anapokuwa amemsimamisha dereva na dereva akasimama na wakaendelea kuwa na maongezi kuhusiana na changamoto mbalimbali za kwenye magari, kama ulivyoeleza kuwa kuna wakati mwingine anaweza kuwa katika ukaguzi, kwa sababu unaweza ukanikuta kama ni mimi nikakwambia piga indicator ya kushoto kuangalia, je, gari hii inapotaka kukata kushoto, je, ina viashiria vya kuweza.